Yes, dakika ya 9 baada ya kufika saa 6. Karibu sana msikilizaji wa TBC FM popote pale ambapo unaisikiliza. Yeah, iwe Mwanza, Mbeya, Kibondo, Newala, na Manga, Tarime, sehemu nyingine yoyote ile. Kwa Masasi ni 105.9, lakini Kibondo kule Kigoma ni 98.9. Nitakwambia kodi ya mkoa wako kama sijapagusa hapo ulipo sasa hivi. Ni Halid Ali Gangana kama kawa kwenye 0736 260270 tunagusana hapo kwa message nini. Nitakwambia namba kupiga simu vile vile, time ipo ya kutosha leo. Yes, kubonga, unaambia weekend ikoje, wiki ilikuwaje kwako, unachagua mkwaju gani na kwa sababu gani, na stori za michezo nini na burudani vile vile. Jana tumeona kule Harmonize amefanya yake kwa mtoto Kajala. Story ni mingi kweli kweli. Jangwani wamekabidhiwa kombe jana pale Mbeya, na leo hii wanatua Bongo hapa, wanasema mapokezi yake yatakuwa si ya kitoto. Nimeanza na ngoma hii hapa kwangu ya ziada, lakini zipo za DJ Water D kwenye playlist kali kabisa. Inaitwa sijajua kamili kama ni I Don't Wanna Wait ama I Don't Wanna peke yake, ni ya Rapcha katika kazi yake mpya kabisa hii, mkwaju ambao utakuwa ni kama watatu hivi kama sikosei kwenye hii. Bila shaka tunatafsiri EP au album. Mbona maswali ninayojiuliza hayo inabidi tumuulize mwenyewe Rapcha hapa, na yupo kwenye line brother. Habari yako Rapcha?
Fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa, mishe vipi?
Kama kawa.
Bwana, volume 1 to the top. Moja kati ya ngoma hii inayosumbua. Tutafsirie kile ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii ni EP, album ama ni nini?
Hii ni EP, ni package ambayo tumeitoa ikiwa ni kipindi ambacho tuko katika kukamilisha album. So tukaona tuje na package ndogo ambayo watu wanaweza wakapata taste ya kile ambacho tunakiandaa kwenye album.
Ilikuwa ni kama miezi mitatu minne hivi ulitoa tena kazi nyuma hivi.
Yeah.
Kuna energy ya kutosha sana, kazi juu ya kazi. Imekuwaje hii kazi nyingi kwa wakati mmoja?
Yeah, ni namna ambavyo nafikiri watu wangu wamekuwa wakihitaji sana, na mimi nimekuwa nikitengeneza kazi nyingi na zinatakiwa zitoke mwisho wa siku, na kama hivi ambavyo kuna project nakuwa naziandaa, lakini pia kuna ngoma nyingine ambazo nakuwa naendelea bado kurecord, so inabidi zitoke. Ndio maana unaona kama hivi tulitoa pre-album, then sasa hivi tumekuja na hii package tukiwa tunaendelea kusubiri album.
Kuna ngoma ya interview nafikiri umeiachia peke yake kati ya ile mfumo ambao umeuweka kuachia ngoma zote kwa pamoja. Lakini hii ambayo tumeipiga sasa hivi inaitwaje?
Yeah.
Ni I Don't Wanna Wait ama ni inaitwa Wait?
Inaitwa Wait. Inaitwa Wait. Yeah.
Aha, inaitwa Wait eh.
Yeah, Wait.
Sawa sawa. Nikicheki asilimia kama 80 hivi ya ngoma ambazo umezitoa sasa hivi kwenye EP yako ni masuala ya mapenzi hivi sana sana. Kwa nini nimekuwa na content hiyo kubwa sana?
Nafikiri kuna content tofauti tofauti, lakini labda asilimia kubwa imelala huko, lakini hata katika nyimbo za mapenzi nafikiri content zake zinakuwa ni tofauti bado. Na nafikiri ni namna ambavyo katika package ambayo ya nyimbo ambazo zilitakiwa zitoke katika hiyo package, hizo zilikuwa selected. Nina track nyingi tu ambazo sio za mapenzi, na nina track pia ambazo ni za mapenzi za katika aina tofauti tofauti. So hizi nafikiri zimekuwa selected tu kuwepo katika hiyo package, ndio maana imetokea zikawa hivyo asilimia kadhaa ni za mapenzi.
Nimesikia sauti ya Dem nikamsikia na mchizi yule wa Mwanza kwenye chorus kwenye ngoma moja hivi. Kuna watu wengine ambao pengine labda sijasikiliza kwa undani umewashirikisha kwenye EP yako hiyo.
Yeah. Kwenye hiyo ngoma ni Moonlight, ambapo sauti ya kwanza ni ya Michu, ni artist ambaye anafanya vizuri pia, ana track zake kadhaa ame release. Kuna track inaitwa For You sasa hivi inafanya vizuri, na pia yule msichana uliyemsikia ni Naomi Sia, naye pia ni mwimbaji mzuri sana, ana track zake, ana EP, unaweza ukaisikiliza kwenye digital platforms tofauti. Ni watu ambao wanafanya sound nzuri sana ambao watu wakisikiliza wanaweza wakavutiwa nayo, na ndio maana nikawachagua wawepo kwenye hiyo track, na wameweza kufanya kazi nzuri. Na track nyingine inayoshirikisha mtu ni ya Baraka, ni Baraka the Prince nimemshirikisha. Track inaitwa Bado.
Sawa sawa.
Yeah, hizo ni track ambazo nimeshirikisha. Na track nyingine pia ni Frida Amani nimemshirikisha, inaitwa Melody.
Ile melody wanangu mmeua sana ile.
Yeah.
Shukran sana, shukran sana.
Mwitikio kwenye mitandao ya hizo platform za mitandao ya kijamii nimeona imekuwa mzuri sana. Imekuwa extremely na million 1 million view kwa Boomplay bila shaka, si ndio?
Yeah, sure.
Hiyo ni habari njema sana hiyo bro. Big up sana.
Shukran sana, shukran sana.
Bwana Rapcha, tusichukue time yako sana. Tunashukuru kwa kutufungua macho kidogo kwa kazi yako hiyo. Labda unaweza ukakumbushia tu wadau wako vipi wanapata kazi hiyo.
Shukran sana kwa wana wote ambao wanaendelea kuenjoy na mziki wangu kila siku, ambao wanaendelea kusupport. Nimetoa EP na nyimbo 7, unaweza ukaisikiliza kwenye digital platform hizi zifuatazo: Boomplay, Spotify, Apple Music pamoja na YouTube. Unaweza ukaisikiliza, inaitwa To The Top Volume 1, na video ya interview tayari imeshatoka, ipo YouTube, unaweza ukaendelea kuiangalia. Kwa sasa hivi ipo nafasi ya 5 on trending, so unaweza ukaendelea kuiangalia kuweza kuifanya ifike nafasi ya kwanza.
Bwana pole sana kwa ngumi ambayo umepigwa na ule mchizi ambaye kesho yako unaenda kukutana naye kwenye interview na bado ukasepa tena.
Shukran.
Bwana haina noma Rapcha. Weekend njema bro.
Aminia.
Poa poa. Bwana ni Rapcha tukizungumza naye hapa juu ya EP yake hiyo yenye ngoma 7 na kutoa ufafanuzi. Unaweza kuipata kwenye mitandao hiyo ya kijamii Boomplay na hata YouTube. Video tayari imeshatoka, interview ni ina content fulani ya kuchekesha. Chizo ameenda kupari, Rapcha kawaka, kaleta vurugu, afu kesho na interview. Kwanza kachelewa kuamka, kaamshwa nini. Kuna vituko vingi sana. Anafika kwenye interview, alafu bosi mwenye kampuni ni yule ambaye amezinguana naye jana. Akaona tena piga hapa kaliki. Ni sepe tu. Dakika ya 16. Asante kwa kutufuatilia. Baada ya kufika saa 6 tunaondoka saa 9 hapa, lakini saa 8 kuna mechi. Kuna game. Ligi zinaelekea mwisho mwisho hivi. Kwa hiyo sisi tutacheza hapa mpaka kwenye saa 8 hivi. Ni wakati mzuri wa kutuma message sasa hapo, na utapata time vile vile ya kubonga na wewe. Usiogope wala nini, tutakuwa na mdau vile vile hapa. Yes.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.
Uprise music, baby.
Okay. Tugonge nyingine ya ziada hapa. Tusibonge sana. Tutarejea.